Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulipia dhambi zangu we Baba, nateseka. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulipia dhambi zangu we Baba, nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia, oh, yeah.
Yeah, hakuna taarifa ambayo sio nzuri sana kutoka kwa Hawa, msanii ambaye aliwahi kushirikishwa na Diamondplatnumz kwenye ngoma ya Nitarejea, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri kipindi hicho. Hawa hivi karibuni alikuwa apelekwe nchini India cause anaumwa, ana matatizo ya ini, tumbo lake linajaa maji kutokana na ini lake kuwa na matatizo. So Diamondplatnumz alikuwa amejitolea kumpeleka nchini India, lakini bahati mbaya baada ya kufika airport aliweza kuzuiliwa. Hem, tumsikilize hapa BMS akitupa mkasa mzima wa tukio. Najua unatamani kusikiliza na kutazama wimbo huu wa majonzi kutoka kwa Hawa.
Lilivyokuwa.
Wimbo unaitwa Mawazo, umeimbwa na Hawa mwenyewe. Ni wimbo wa majonzi sana. Mwishoni mwa hii video nimekuwekea full song. So tumsikilize kwanza BMS akitupa mkasa mzima ulivyokuwa, then tutasikiliza na kutazama video ya wimbo huu wa majonzi kutoka kwa Hawa. BMS.
Yeah, Hawa Saidi almaarufu kama Hawa Nitarejea, ambaye alishirikishwa na Diamondplatnumz katika wimbo wa Nitarejea, na ndipo jina hilo hapo lilipozaliwa ya kwamba Hawa Nitarejea. Hivi karibuni amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya tumbo kujaa, tumbo lake linajaa maji, na tatizo hilo limesababishwa na matatizo ya ini, kwamba ini lake linavimba, ini lake linakuwa kubwa. Akiambatana pamoja na mama yake mzazi, pia pamoja na meneja wa Diamondplatnumz, wakiwa wanasafiri kuelekea nchini India kwa ajili ya matibabu ya Hawa. Uwepo wa Babu Tale unaashiria au umetokana na Diamondplatnumz kuingilia kati tatizo hilo hapo na kuhakikisha kwamba analipia gharama zote za matibabu ambayo Hawa atafanyiwa nchini India. Lakini kwa bahati mbaya safari hii hapa ilizuiliwa na kuota mbawa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege wa taifa huu hapa. Sababu ilikuwa ni kwamba kutotimiza vibali vya kusafiria ili kwenda kupata matibabu huko nchini India. Babu Tale aliliambia moja ya gazeti nchini kwamba nyaraka ambayo ilikwamisha safari hii hapo ni kibali cha kutoka kwa daktari cha kueleza hali ya mgonjwa ili wahudumu waweze kumhudumia Hawa ndani ya ndege. Yani wahudumu wajue namna gani watakavyomhudumia Hawa ndani ya ndege. Hawa na Babu Tale pamoja na mama yake walitakiwa waondoke na ndege ya Fly Emirates, lakini ndio hivyo, safari hiyo hapo ikashindikana, safari hiyo hapo ikawa imeota mbao. So mpaka watakapokamilisha kibali hicho hapo ndo watakaporuhusiwa tena kuondoka. Tatizo hilo hapo la Hawa kujaa tumbo inasemekana limesababishwa na urahibu au tunaweza tukasema addiction aliyokuwa nayo Hawa kwenye madawa ya kulevya. So hii imesababisha ini lake kuvimba, na kuvimba kwa ini hilo hapo kumepelekea kujaa kwa maji kwenye tumbo lake. Wataalamu wa mambo wanaita kukua au kuvimba kwa ini, wataalamu wa mambo wanaita hepatomegaly. Of course tatizo hili hapa limekuwa likimletea matatizo makubwa na maumivu makubwa dada yetu Hawa. Sisi hapa Timu nzima ya Middlesimba tunamshukuru sana Diamondplatnumz pamoja na management yake kwa ujumla kwa kitendo hicho hapo cha kiungwana alichokifanya kwa msanii mwenzake wa diamondplatnumz pamoja na mpenzi wake wa zamani Hawa Nitarejea. Of course Diamond pamoja na management yake wamefanya jambo la kizazi sana. Of course wametisha sana. Wewe ndugu mtazamaji, kama una maoni yoyote dondosha comment hapo chini kwenye comment section, itakuwa mkao zaidi. Vile vile unaweza kutufollow kwenye social networks zetu. Instagram tunatumia Middlesimba, Facebook tunatumia jina hilo hilo la Middlesimba, na Twitter kule tunatumia jina hilo hapo la Middlesimba. Vile vile wewe ambaye huja subscribe, subscribe kwa kugusa button nyekundu ya subscribe iliyopo chini ya video hii hapa. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Kwa kufanya hivyo wana utakuwa umetisha sana mkali wangu. Mimi hapa naitwa 101, wakali wa wakali wao wanapenda kuniita BMS. Ukiniita hivyo basi itakuwa mkao zaidi. Tukutane next time kwa updates na mastori ya town. Nachoweza kusema tu ni lot of things and bye bye.
Oh, yeah. Oh, oh, hey. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba, nateseka. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba, nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia, oh, yeah, yeah. Nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia, yeah, yeah. Oh, oh. Wanayosema ni mengi, mengine siyajui Baba. Wanayozusha ni mengi, mengine ya uongo Baba. Wengine nimerogwa, wengine mimi mlevi, wengine nina laana, wengine mimi muhuni. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia, oh, yeah, yeah. Nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia, yeah, yeah. Oh, oh.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.